Rais Samia Suluhu Hassan, makamu wake Dr. Philip Isidori Mpango na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni mashahidi watatu ambao Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amewaita mahakamani kama mashahidi wa utetezi katika kesi ya uhaini ambayo leo ilitajwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Hili ni moja tu ya mengi yaliyojiri katika kesi hiyo ambayo imekuwa ikiunguruma kwa miezi kadhaa sasa. Makala hii inakuletea dondoo ya mengi yaliyojiri katika hiyo. Inajikita zaidi katika yaliyoongelewa na Mheshimiwa Lissu ambaye kwa umahiri mkubwa kabisa ameweza kuipangua kesi ya uhaini. Kwa kimsingi, endapo haki itatendeka, Mheshimiwa Lissu amemaliza kesi hiyo leo. Lakini zaidi, sikiliza baadhi ya mambo ya msingi aliyoyaongea kupingana na ushahidi ambao unaonekana kabisa ni wa wazi kuwa umetengenezwa ulioletwa na Jamhuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu alieleza kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 263 kwenye mabano 3 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ana haki ya kutoa maelezo yoyote kuhusu mashtaka yanayomkabili. Alikataa kutii agizo la mahakama la kumtaka azungumzie moja kwa moja shtaka husika, akisema hii ni kesi ya uhaini, kesi ambayo kosa lake pindi akikutwa na hatia atakabiliwa na adhabu ya kifo. Kwa hiyo ana haki ya kujitetea kwa kina. Kwa nini Mheshimiwa Lissu alisema haya? Ni kwa sababu hakimu ambaye tangu mwanzo ameonyesha kuwa anakandamiza haki za Mheshimiwa Lissu alikuwa anajaribu kumshinikiza Mheshimiwa Lissu asijikite zaidi katika kujibu maelezo yaliyotolewa na mashahidi wa mchongo, ambao wengi wa hao mashahidi walikuwa ni wasiri, kwa hiyo hawakuonekana. Kwa hiyo hakimu alikuwa anamtaka Mheshimiwa Lissu azungumzie tu kesi, lakini Mheshimiwa Lissu alisema kwamba ni muhimu atoe maelezo ya kina ili kujenga muktadha stahili kuhusu kama kuna kesi kweli au hakuna, zoezi ambalo amelifanya kwa umahiri mkubwa kabisa. Kwa hiyo alijitambulisha rasmi kwa majina yake kamili, akieleza kwamba alizaliwa Mahambe, Ikungi, mkoani Singida mwaka 1968. Ni mtoto wa saba kati ya watoto 10 katika familia hiyo. Alieleza historia yake ya elimu kuanzia shule ya msingi hadi sekondari kabla ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 1989 na baadaye kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kusomea sheria ambapo alihitimu kwa daraja la heshima. Mheshimiwa Lissu aliendelea kueleza kwamba alipata ufadhili kwenda kusoma Uingereza kusomea sheria kwa kiwango cha juu, na aliporudi alifanya kazi kama mtafiti wa haki za binadamu na mazingira katika mashirika ya LEAT pamoja na World Resources Institute. Mwaka 2003 alirudi Tanzania na kuwa wakili wa Mahakama Kuu akiwa na usajili namba 945. Aliweka bayana kuwa amekuwa mpambanaji wa haki za binadamu tangu akiwa jeshini. Kadhalika, Mheshimiwa Lissu alifafanua kuwa hii si mara yake ya kwanza kushtakiwa. Alikumbusha jinsi alivyofunguliwa kesi ya uchochezi mwaka 2002 kwa kukosoa serikali ya Rais Benjamin Mkapa marehemu huyo kuhusu wachimbaji wadogo. Pia alitaja kesi tatu wakati wa utawala wa Jakaya Kikwete ambazo zote baadaye zilikuja kufutwa. Aidha, alieleza kwamba alishtakiwa mara 6 wakati wa utawala wa marehemu Magufuli ambazo zote baadaye zilifutwa. Aliendelea kueleza kuhusu jaribio la mauaji dhidi yake mwaka 2017 na jinsi alivyolazimika kwenda nje kwa matibabu. Kadhalika, Mheshimiwa Lissu alisema kwamba baada ya kurudi nchini Tanzania alikuta tayari amefutiwa ubunge na akatengwa kisiasa. Akasema amewahi kuwa rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania TLS na kutunikiwa tuzo ya kimataifa ya haki za binadamu na mazingira Chuo Kikuu cha Bridgeport. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Lissu alisisitiza kuwa yeye si mhalifu wala mhaini, bali mtetezi wa haki. Alisema mashtaka hayo yanayotengeneza hiyo kesi ya uhaini ni mwendelezo wa ukandamizaji wa kisiasa hususan dhidi yake yeye mwenyewe. Kadhalika, Mheshimiwa Lissu alisema mashtaka ya uhaini yanayomkabili hayana msingi kisheria. Alieleza kuwa kosa la uhaini lazima liambatane na overt act, yani kitendo cha wazi kinachoashiria nia ya kupindua serikali. Akaeleza kwamba hakuna mtu aliyesema kwamba alitenda tendo hilo. Hapa anazungumzia mashahidi lukuki walioletwa na dola na serikali katika hiyo kesi, na hao maelezo yao yalisomwa leo. Hawakusema wao wenyewe, bali maelezo yalisomwa ya huo ushahidi ambao baadhi ya mashahidi hao walitajwa kuwa ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa hiyo katika maelezo haya Mheshimiwa Lissu alieleza kwamba kusema kwamba uchaguzi hautofanyika sio uhaini, na akaeleza kwamba sheria ya uchaguzi haijaweka kipengele chochote kuhusu kwamba kinachoeleza kwamba kuzuia uchaguzi ni kosa la jinai. Kwa hiyo anasema kwamba hili dai kwamba amefanya uhaini kwa vile tu amesema kwamba uchaguzi hautofanyika au no reforms no election, akasema hili kimsingi wa kisheria ni kosa fyongo, kwa maana kwamba halipo. Kadhalika Mheshimiwa Lissu alikiri kwamba maneno yanayodaiwa kuwa ya uchochezi kwenye video mbalimbali za mitandaoni ambazo zilielezwa hapo kwenye ushahidi, ni kweli alikiri kwamba aliongea maneno hayo. Hata hivyo alisisitiza kwamba video hizo sio zake, hazikurekodiwa na yeye wala yeye hakuziupload huko mtandaoni, kwamba zilipandishwa mtandaoni kwa sababu moja ya ushahidi ulioletwa ni kutoka kituo cha runinga cha Jambo, Jambo TV, kwamba ndio zilizotumika zaidi kama sehemu ya ushahidi. Lakini amesema kwamba yeye hakurekodi na wala yeye hakuupload huko mtandaoni, na akasema kwamba zimechukuliwa kutoka mikutano ya hadhara na kupandishwa na Jambo TV. Alishangaa kwa nini anashtakiwa yeye peke yake katika kosa ambalo linadaiwa kuhusisha watu wengine. Hakuna mtu mmoja mwingine aliyetajwa katika hati ya mashtaka. Anaeleza kama unapochukua kama aliyepandisha video ambayo inadaiwa ni ya uchochezi hakuchukuliwa hatua, kwa nini achukuliwe hatua yeye peke yake? Kwa hiyo ndio mantiki ya hicho alichokuwa na hoja. Kadhalika Mheshimiwa Lissu alilalamika kuhusu mazingira ya huko gerezani, na hili Mheshimiwa Lissu ameliongea mara kwa mara akisema kwamba amewekwa sehemu moja na wafungwa wa kunyongwa licha ya kuwa hajahukumiwa. Akaeleza pia kuwa ananyimwa haki zake za ibada, ya kufanya ibada, na licha ya taarifa iliyotolewa awali kwamba sasa mambo yamekaa vizuri, kwa sababu unakumbuka siku za nyuma Mheshimiwa Lissu alieleza kwamba hapati fursa ya kusali. Kwa mujibu wa maelezo aliyotoa leo ni kwamba ni mara tatu tu amepata fursa ya kusali. Kuna mchungaji mmoja anaitwa padre, mchungaji anaitwa George ambaye alimtembelea na kufanya ibada naye mara tatu, lakini tangu wakati huo hakujapata tena fursa. Kwa hiyo amelalamikia kuhusu hili kwamba tofauti na wafungwa wengine wa kawaida wanapewa fursa ya kufanya ibada, lakini yeye anapunjwa haki hiyo. Anasema anaona hali hiyo ni unyanyasaji unaotokana na sababu za kisiasa. Anasema kwamba taifa linahitaji tafsiri mpya ya haki, kama haki inaweza kuingiliwa kiasi hiki kwa mashtaka ya maneno tu. Kadhalika alieleza kwamba upande wa jamhuri umeleta mashahidi 30, lakini ushahidi wao hauna mashiko ya kisheria. Mashahidi wengi walisema walihamasika na video ya yeye Mheshimiwa Lissu kuzungumzia kuhusu uchaguzi, lakini hakuna hata mmoja aliyedai kwamba amepewa maagizo na Mheshimiwa Lissu. Wengine walieleza walivyoshiriki mijadala mtaani na mitandaoni. Alisisitiza kuwa hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya yeye na vitendo vya vurugu vinavyodaiwa, na kwa hakika hakuna vurugu yoyote iliyowahi kusababishwa na Mheshimiwa Lissu au Chadema kusema kuhusu no reforms no election. Kikubwa ambacho wengi wanakifahamu ni kwamba polisi walikuwa wakivamia watu, walikuwa wakipiga watu, lakini hakujawahi kuripotiwa tukio lolote la vurugu lililotokana na msimamo wa Chadema au wa Mheshimiwa Lissu katika ajenda ya no reforms no election. Kadhalika, Mheshimiwa Lissu alikosoa vikali utaratibu wa kuficha mashahidi wa jamhuri, akisema sheria inayotumika haijawahi kuchapishwa wala kuwekwa kwenye tovuti ya Bunge. Alisema hiyo ni sheria ya giza isiyojulikana. Mahakama ilikataa kutaja mashahidi wake wa upande wa utetezi, ikisema jambo hilo litashughulikiwa na Mahakama Kuu. Mheshimiwa Lissu alisema hii inaonyesha kuwa haki inatolewa kwa upendeleo, kwamba wakati jamhuri iliruhusiwa kuleta mashahidi wa siri, Mheshimiwa Lissu alinyimwa uhuru wa kuleta mashahidi wake. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ukiukwaji wa haki zake. Lakini pia mahakama imekataa, ambayo hii itakuja kueleza mwishoni mwa makala hii. Mheshimiwa Lissu ametaja watu ambao wanataka waje mahakamani kama mashahidi wake, lakini hakimu alikataa na akasema kwamba hatawaandika katika nyaraka zake, kwamba kama hao mashahidi watahitajika basi watasikika huko kwenye mahakama kuu. Kadhalika, Mheshimiwa Lissu alieleza kwamba ushahidi uliotolewa na jamhuri ambao baadhi yao walikuwa ni wasiri. Na katika hili kuna, nakumbuka makala iliyopita ilitaja mtu mmoja Yeriko kuwa ni miongoni mwa hao mashahidi. Kwa mujibu wa taarifa, inadaiwa kuwa ushahidi wake leo ulitumika katika huo ushahidi wa mchongo uliowekwa hapo mahakamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu anasema katika mashahidi 30 waliwasilisha ushahidi kwa upande wa jamhuri, wengi walitegemea taarifa kutoka kwenye mitandao ya kijamii au kwenye mijadala ya mtaani, lakini hakuna aliyeonyesha ushahidi wa moja kwa moja dhidi ya Mheshimiwa Lissu. Mashahidi walieleza kuwa waliona au kusikia video zenye kauli za Mheshimiwa Lissu kuhusu uchaguzi, lakini hakuna aliyothibitisha kwamba walipokea maagizo ya kufanya fujo, kuasi au kukwamisha uchaguzi. Mashahidi wengine walikuwa ni askari, maafisa usalama waliodai walipokea taarifa kutoka kwa waziri, lakini taarifa hizo hazikufuatwa na ushahidi wa moja, hazikufuatiliwa na ushahidi wa moja kwa moja wa vitendo vya uhaini. Hakuna shahidi aliyetoa ushahidi kuwa Mheshimiwa Lissu alihusishwa na mipango ya kutumia nguvu au kupindua serikali. Mheshimiwa Lissu alihitimisha kuwa hakuna msingi wote wa kisheria uliojitokeza katika ushahidi wao unaoweza kuthibitisha kosa la uhaini. Katika hoja ya kujitetea, Mheshimiwa Lissu alitangaza atawaita mashahidi watatu muhimu wa upande wa serikali ili wajibu iwapo kauli zake ziliwahi kuwa tishio kwao au kwa usalama wa taifa. Na aliwataja mashahidi hao kwamba ni Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Tanzania, pamoja na Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais. Alisema kuwa kama kweli kuna msingi wa kuamini kuwa aliwahi kuhamasisha uasi au kuhatarisha utulivu wa nchi, viongozi hao ndio wanaopaswa kuthibitisha hilo kwa kusema kama walihisi kutishiwa au kuvurugiwa na kauli zake. Kwa maelezo yake, Mheshimiwa Lissu alitaka mahakama iwape fursa viongozi hao kusimama na kueleza ukweli mbele ya jamii na historia. Mahakama ilikataa ombi la Mheshimiwa Lissu la kuorodhesha mashahidi hao kwa hatua hiyo ya komito, akisema atawasilisha ombi hilo katika mahakama kuu. Yaani huyu hakimu wa mchongo ndio anasema kwamba yeye asingeweza kupokea, kwamba hataingia katika mtego huo wa kuchukua hayo majina, bali swala hilo likashughulikiwa huko mahakama kuu. Mheshimiwa Lissu alijibu kwa ukali na kejeli akisema kuwa mashahidi wa upande wa jamhuri wanapewa kinga ya kiza, lakini wake hata majina yao hayaruhusiwi kutajwa. Alisema mfumo huu hauko sawa na unalenga kuzuia haki ya kufikiwa na usawa. Akiendeleza na hoja zake, Mheshimiwa Lissu alisema kwa msisitizo kuwa ushahidi wa upande wa jamhuri hauonyeshi sehemu yote alipoelekeza vitendo vya vurugu. Alisema hakuna shahidi aliyeonyesha kuwa Mheshimiwa Lissu alimtuma, alimlipa au alishiriki mkutano wa kupanga uasi. Alisema maneno pekee hayawezi kujenga kesi ya uhaini, na akarejea kesi ya kihistoria ya Katib Gandhi ambayo mahakama ya rufaa ilisema maneno tu hayawezi kuwa msingi wa kosa la uhaini. Kadhalika, Mheshimiwa Lissu alisema kusema no reforms no election ni kosa la uhaini, basi serikali inapaswa kueleza ni lini kauli ya kisiasa ilikuwa imegeuka kuwa kosa la jinai. Alisema kauli hiyo ni msimamo wa chama chake, sio maagizo ya kijeshi au uasi. Aliongeza kuwa kama kuna tatizo na kauli hiyo, basi viongozi wote wa Chadema wanapaswa kushtakiwa. Na katika kumalizia, Mheshimiwa Lissu alieleza kuwa anaendelea kuteswa kwa sababu ya msimamo wake wa kutetea haki na kupinga mfumo wa kidikteta. Alisema historia inaonyesha kila serikali imekuwa ikimshughulikia kisiasa na kesi hii ni mwendelezo wa mkakati huo. Kwa kuwa ushahidi wa upande wa jamhuri umeshindwa kuthibitisha kosa lolote la uhaini, Mheshimiwa Lissu alitaka mahakama kuzingatia sheria na haki badala ya siasa na vuguvugu la kisasi. Alimalizia kwa kusema kuwa anaandamwa kwa sababu ya historia yake ya kupambana na mfumo kandamizi. Kila serikali imekuwa ikimshughulikia kwa njia ya kumsingizia makosa, na alisisitiza kuwa kesi hii haipaswi kuendelea kwa sababu haina msingi wa kisheria. Kauli za kisiasa sio kosa na mahakama inapaswa kuwa ngome ya haki, sio jukwaa la kisiasa, sio jukwaa la kisasi cha kisiasa. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa kwa kifupi yote ambayo ameongea Mheshimiwa Lissu. Naomba kutoa shukurani za dhati kwa Hilda Newton kwa sababu yeye alirusha moja kwa moja maelezo haya kutoka mahakamani. Ikumbukwe kwamba mahakama ilipiga marufuku matangazo haya kurushwa live. Kwa hakika huyu dada amefanya kazi kubwa sana ya kuwafahamisha mamilioni ya Watanzania, na script ya makala hii nimeitengeneza kutokana na maelezo aliyoposti Hilda Newton. Katika kuonyesha shukurani yangu nilihamasisha huko Twitter kumchangia chochote, na mimi nikatoa 100,000 kama shukurani kwa kazi kubwa aliyoifanya. Nawe kama una chochote cha kumzawadia, kwa hakika huyu dada ni mzalendo, anastahili chochote. JasusiTV itaendelea kukuletea mwelekeo na mwenendo wa kesi hii katika siku zijazo. Asanteni na kwaherini.